Huyu ni Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Simba hapa akitanabaisha mambo mengi mara baada ya timu hiyo kuwasili salama pale visiwani Zanzibar. Na moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa ni juu ya maandalizi ambayo yataendelea kufanyika pale hadi kufikia siku ya mechi yao ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Ahly Football Club. Na nini hasa lengo la Simba Sports Club kuweka kambi pale visiwani Zanzibar? Anasema Zanzibar ni miongoni mwa maeneo ambayo yana facilities nzuri za kimichezo na hali ya hewa ya Zanzibar ina relate na hali ya hewa ya Dar es Salaam kwa asilimia kubwa. Hivyo basi ni wameona kitu kizuri kutokana na miundombinu iliyopo pale na of course hali ya hewa ambayo pia inathadifu na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Wana kila sababu pia wameona kuweka kambi hapa visiwani Zanzibar. Na moja kati ya vitu ambavyo vimewashawishi ni kuona kwamba wachezaji pia wamefurahia mazingira ya kufanya mazoezi katika hali zile ya Zanzibar. Lakini katika moja na mbili, ushirikiano ambao wanaopata na serikali ya Zanzibar pindi ambapo wanawasili nchi inakuwa ni of course ushirikiano wa kipekee kabisa. Na kitu kingine ambacho kimewafanya Simba Sports Club kuweza kuwasili pale visiwani Zanzibar ni pamoja na kampeni yao ya kupromote utalii nchini, na inasemekana kwamba utalii ni miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakivipigania, ni miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakivipigania kweli kweli, na pasi na shaka hapa anathibitisha kwa of course ainisha mambo kadhaa ambayo kimsingi yameonekana ni mambo tija au ni vitu tija kwa namna moja ama nyingine. Lakini katika hilo amezungumzia pia namna ambavyo benchi la ufundi la klabu ya Simba pia iliridhia ama lilipitisha maamuzi yao ya kwenda kuweka kambi kule visiwani Zanzibar, wakiamini ya kwamba ni eneo tulivu ambalo watapata wakati mzuri wa kuiandaa timu. Kocha Abdelhak Benchikha na Suleiman Matola, lakini pia na kocha mwingine msaidizi watakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufanya maandalizi yako ya kuweza kusketch ramani zao vizuri ili kuweza kuwakabili wapinzani wao hawa ambao wanaenda kukutana katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na si wengine, hiyo ni miamba ya Afrika the National Ahly Football Club, moja kati ya klabu ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kifedha, lakini pia ni klabu ambazo pasi na shaka ni ziko vizuri kabisa katika nyanja za kuhakikisha wanafanya vizuri na wamekuwa wamethibitisha hilo katika misimu kadhaa ambayo wameshiriki. Na tunapozungumzia Ahly tunamzungumzia bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, moja kati ya timu ambazo zilifanya maajabu makubwa pale nchini Morocco katika fainali ya mwisho dhidi ya Wydad Casablanca, na of course mechi ilikuwa nzuri sana, it was a wonderful match, mechi ilikuwa nzuri sana. Lakini kutokana na ubora waliokuwa nao Ahly Football Club, hapa Ahmed Ali anatueleza kwamba wana kila sababu ya Simba Sports Club kuweza kuhakikisha wana tolerate ama wana demise ile quality ya Ahly kufanya maandalizi mazuri, na namna pekee ya kuweza kudemise ama kutolerate demand ama kuweza kudhoofisha ule ubora wa Ahly Football Club ni kufanya maandalizi ya kutosha kuiandaa timu katika misingi ambayo unaona kabisa itakuwa ni misingi madhubuti ya kwenda kuwakabili.